Inafahamika wazi kwamba lengo la kwanza la ndoa ni kumhudumia mwenzako wa ndoa. Kwa hiyo asubuhi ukiamka usidamkie tu kanisani, msalimie kwanza mwenzako, ndio kwenda kwa Mungu kunafuata. Lakini hawa wakidamka asubuhi ni Mungu tu, ndio wito mkuu na mtakatifu. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa hilo, lakini bado pia tunaendelea kuombea miito yote kuwa ni mitakatifu, na mpaka sasa miito yote imezalisha watakatifu maarufu, na pia kwamba bado tunahitaji miito hata katika familia, ndipo tunapopata wito mkuu wa upadri. Kama padri Baba Mhasi umeendelea kufanya mambo mengi, lakini nitaje mawili tu. Moja kati ya hayo katika hilo la pongezi, siku zote umeendelea kuwafanya watu kuwa watu katika dunia iliyoanguka tangu mwanzo. Adamu wa kwanza alipoiangusha dunia, inahitaji juhudi na neema, pamoja na kuwa Adamu wa pili ametukomboa Kristo mwenyewe. Inahitaji juhudi na neema kubwa kwa mtu kubaki kuwa mtu. Wewe si tu umebaki mtu, lakini umeendelea kuwafanya wengine kuwa watu. Endelea watu kuwa watu, mtu kuwa mtu. Lakini sio hilo tu, pia umeendelea kuwaleta watu katika wokovu katika Kristo mwenyewe. Mtakatifu Agostino Mkuu, Agostino wa Hippo, alisali mara moja katika ujana wake, akasema, Mungu, naomba unipe neema ya usafi wa moyo katika ujana wake. Lakini akamwambia Mungu, ila sio kwa sasa. Huko anasali ila anasogeza mbele zaidi, anaahirisha. Kwa hiyo hata sasa hivi bado tuna changamoto ya watu kuahirisha, ambayo alitaja pia mhubiri dhambi kwamba isubiri. Kwa hiyo padri, Baba Mhasi na wengine, kazi yao bado imebaki hiyo ya kuwaongoza watu katika hilo. Wazo la pili, Mtakatifu Bernardi wa Clairvaux ambaye tumefanya sherehe yake karibuni tarehe 20, aliyeishi karne ya 11 na 12, akihubiri kuhusu juu ya Injili ya Mathayo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 14, anasema kila mara tunaalikwa kwenye harusi kama hii hapa Ekaristi Takatifu, tunaalikwa kwenye sakramenti, tunaalikwa kwenye mambo matakatifu, lakini kila mara unakuta nyumba haijajaa. Bwana anazidi kuwatuma watu waitwe mpaka walioko njia panda waje kuijaza. Hata wale wanaokuja bila mavazi si wengi, alionekana moja tu pale. Walao labda wakikuja wengi wangerudishwa njiani kwamba wavae vizuri. Kwa hiyo kama padri umefanya hiyo kazi la kuendelea kualika watu waingie kwenye sherehe ya Bwana, kwenye sherehe ya wokovu. Wazo la pili ni la shukrani. Tunakushukuru, tunamshukuru Mungu pamoja na wewe na nyinyi wana Tunduru Masasi, tunamshukuru Mungu pamoja na ninyi katika kumshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wenu Baba Filbert Felician Mhasi kwa miaka hii ya utumishi katika shamba lake. Na kwa nafasi hii pia tunajua Askofu Mhasi zaidi kabla hata hajateuliwa kwa askofu alivyokuwa huko kwao kabla na baadaye hapa. Kwa kweli kwa sasa nitaje machache ambayo ametusaidia pia katika baraza, ametusaidia mambo mengi kama askofu. Yeye anashughulikia kwa sasa, imeandikwa hata kwenye hicho kijitabu, idara ya rasilimali watu. Yeye ndio anafanya mchanganuo wa Mchakato ule wa kutafuta wataalamu ambao wanaongoza taasisi zetu kama vyuo vikuu na taasisi zingine, hata secretariat mkono wake upo. Kwa hiyo kila mara ile kazi ngumu ni yeye anafanya na timu yake. Baadaye inaletwa tu kwa baraza kuthibitisha. Kwa hiyo Baba Mwasi, tunakushukuru sana kwa hiyo kazi kubwa. Kama ni lawama ameteua watu wabaya, basi sasa najua mwishowe ni za kwetu zile, sasa mtupe sisi, lakini hizi zingine za chini zile ngumu anafanya yeye. Baba Mwasi, asante sana, tunakushukuru.